Kama utakuwa unakumbuka vizuri, kulikuwa kuna ucheleweshwaji wa Dunia kutoka episode ya 118 kuelekea 119. Ilichukua muda mrefu sana. Hii interview hapa katikati, tofauti na kawaida ambavyo wamekuwa wakichukua, wamekuwa mara nyingi wakiacha siku mbili au siku moja, then inayofuata ya tatu wanatoa episode inayofuata, lakini kutoka ile episode ya 18 kuelekea episode ya 119 ilichukua muda mrefu sana. Unajua nini? Kuna kitu ambacho kilikuwa kimetokea kwa upande wa Vaileth na kikapelekea haya yote kuweza kutokea, na unafahamu huyu ni mhusika mkuu katika hii filamu, so lolote linavyokuwa linatokea sometimes lazima mambo yakae hovyo. So kilichokuwa kimetokea kwa Vaileth nitakuelezea kwenye hii video, lakini muhimu zaidi, kama ni mmoja tu ambao unampa pole Vaileth kwa lolote ambalo aliweza kumkuta, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, ikiwa ni ishara kwamba unampa pole Vaileth. Tazama chini ya video hii hapo hivi, upande wa kulia hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza, lakini baada hapo like video, alafu kwenye comment section utatuachia maoni yako kutokana na kila ambacho wewe utakuwa umeweza kukitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe, channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba stories zote kuhusiana na mastaa na wakubali unazipata hapa hapa. Sasa bila shaka kuna video moja nilitoa ambayo inaelezea kuhusiana na kile ambacho kiliweza kumkuta Vaileth. And of course ni kwamba aliweza kukutana na swala la mume wake kuweza kumkataa mtoto wake, kitu ambacho kilipelekea Vaileth kama kuchanganyikiwa fulani hivi na akawa anashangaa kwamba sasa itakuwaje, kwa sababu kumbuka Vaileth sio mtoto yule aliye naye ambaye anakwenda kwa jina la Princess Eva hajazaa na Kicheche, amezaa na mwanaume mwingine tu ambaye huyo mwanaume sasa hajatakaga kumweka public sana, na baada ya muda wa kuishi muda mrefu zaidi aliamua sasa Vaileth kuweza kuhakikisha kwamba anataka kama vile kuishi pamoja na mume wake, lakini mambo yakawa tofauti kwa sababu jamaa hajawahi kuishi kabisa karibu na Vaileth, yani hawaishi nyumba moja. Mshikaji ni mtu wa business sana na yeye sio mtu wa kukaa nyumbani kama vile ambavyo tulikuwa tunatamani ama tunajua kwamba mara nyingi lazima mtu wewe unakaa nyumbani na familia. Sasa kilichotokea ni kwamba baada ya muda mrefu zaidi yule jamaa alitokea na kuja kusema kwamba eti hamtaki mtoto wa Vaileth, kwamba yule mtoto sio wa Vaileth, yani amini sio mtoto wa kwake. Yani jamaa alikuwa anasema kwamba yule mtoto Vaileth amezaa na mwanaume mwingine. Kumbuka kulikuwa kuna tetesi nyingi za kwamba Vi alikuwa anatoka na Kicheche huko nyuma, lakini hakukuwa na uhalisia wowote, kitu kilichopelekea sasa huyo jamaa kuja kuamini kwamba yule mtoto ambaye ni Princess Eva sio mtoto wake. Sasa hii ilipelekea jamaa alivyomkana mtoto Vaileth akawa anawaza kwamba sasa itakuwaje, kwa maana yeye anajua kabisa kwamba yule ni mtoto wa huyo jamaa, alafu at the end of the day jamaa anakuja anakataa na kusema kwamba yule sio mtoto wake. Hii kilimfanya Vi mpaka akataka kuwa chizi. Najua watu wengi hawezi kuamini, lakini ukweli ndio huo kwamba ilipelekea Vi kutaka kuwa chizi, kitu ambacho kilipelekea sasa hata Dunia kuweza kusimama kidogo, ile movie ya Dunia, ili mwisho wa siku kupisha sasa kumfanya Vi aweze kuwa poa, na alafu baadaye then ndio mambo yaweze kuja kuendelea, na baadaye mambo yalivyokuja kurecover ndo kama hivyo, kila kitu kikaenda sawa, masuala ya location yakaendelea na vitu kama hivyo. So hiki ndicho ambacho kilikuwa kimemkuta Vi, na ndio maana kama kuna mliona kulikuwa kuna ucheleweshaji mkubwa sana wa series ya Dunia, basi ni kwenye episode kutoka episode ya 18 kuelekea episode ya 119 ni kutokana na hiki ambacho kilikuwa kimeweza kumkuta Vi. So pengine wewe ni mmoja mdau ambaye unaweza kuona neno lolote la kumpa Vi kutokana na hiki ambacho kiliweza kutokea. Kumbuka hajai kabisa kumweka public mume wake, na in case hujai kumwona, niliwaletea video hapa kuhusiana na huyo mume wake. Mwisho wa hii video itajitokeza hapo, utabonyeza itakupeleka kwenye full video, utatazama na kumuona mume wa Vaileth huyo ambaye alikuwa ameweza kumfanyia hivyo Vaileth. So utaweza kumuona kabisa, na mwisho wa siku utatoa comment yako kutokana na huyo mwanaume. Lakini in case una chochote kitu cha kumwambia Vaileth, pengine kumshauri au kumpa pole, basi bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, ikiwa ni ishara ya kumpa pole Vaileth kwa hiki ambacho kimeweza kumkuta. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Tukutane next update kwenye video inayofuata.